Waziri wa Ulinzi nchini Uganda, Jim Muhezi, amesema wamefanikiwa kupata taarifa za kutosha kutoka kwa mmoja wa watuhumiwa waliohusika katika milipuko miwili iliyotokea mji mkuu wa nchi hiyo, Kampala, jana.
No, I think we have given out most of the information. The spokesperson for Uganda Police Force, Enanga, gave quite a good brief about the situation as it was yesterday. And His Excellency the President has given a statement yesterday evening, and I think the country is fairly informed. There were two bomb explosions at a checkpoint at CPS, and then one at Parliamentary Avenue, in which some people died and others sustained injuries.
Akifanya mahojiano na television ya NTV leo, Waziri Muhezi amesema jeshi la polisi linaendelea kufuatilia magaidi hao kwa kutumia taarifa walizozipata kutoka kwa mtuhumiwa na kwamba watahakikisha wanawakamata ili vitendo kama hivyo visiendelee kutokea.
And the important thing, we managed to arrest a person, one of the bombers, these terrorists, who disclosed some useful information.
Waziri Muhezi pia ametoa wito kwa jeshi la polisi kutoa maelekezo kwa raia kuwa waangalifu na kutoa taarifa pale wanapohisi hali ya hatari au wanapomuhisi mtu yoyote kuwa anaweza kuhusika au anajishughulisha na vitendo vya ugaidi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa mapema na kuepusha matukio mapya. Ameongeza kuwa serikali imeshatoa salamu za rambirambi kwa familia zilizopotelewa na wapendwa wao katika tukio hilo na kuahidi kuwa wataendelea kuzihudumia familia hizo.
We are going to continue fighting these terrorists on the ground, following up on the information we are getting to break the back of their operations, to get to know who they are, to stop them from accessing the materials they use for these improvised explosive devices, and so on. So the work is going on. We are not going to do anything new because we know about ADF activities, and we are going to continue as we have been doing, following up. All we need is to appeal to the population also to be vigilant and give us information and identify. We shall give them. Police is going to give out guidelines.
Okay, thank you so much, Honorable Retired Major General Jim Katugugu Muhwezi, who is the Minister for Security as well as the MP for Rujumbura County.